Mke wangu.
Wewe mbona unaniita kwa karaha hivyo? Wewe hujui mimi najisikia vibaya au? Unaniita kwa karaha ndo nini sasa?
Samahani mke wangu. Ila nilikuwa nataka kukwambia kuwa mimi natoka.
Kama unatoka, nimekukataza kutoka? Si utoke?
Sawa. Endapo leo nitafanikiwa kupata kibarua kizuri, basi nakuahidi nitapitia sokoni, nitanunua matunda na tutakula chakula kizuri. Mke wangu. Makei.
Kama unaenda nenda. Sitaki usumbufu.
Makei.
Hivyo nikwambie vipi ndio unielewe? Nikwambie kitu gani ili unielewe wewe? Nenda. Yaani mijitu mingine bwana. Hivi unajielewa kweli? Mtu ana mimba. Ni sasa nikae nipumzike, una kazi tu ya kunisumbua. Niache nipumzike.
Sawa.
Heka, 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 heka.
Mtu anakusuka nikikuchana utaniambia kama vinauma.
Sitaziuma. Nisuke tu tuende bondeni kule. Tukachukue vijora vishakuja leo.
Ndio hivyo vijora na vitamani lakini hela hata sina. Kama anakopesha atanipata.
Nao unavyopenda kukopa eh.
Utandawazi huu ndugu yangu, bila kukopa vitu vinaenda.
Aka mimi stii neno sije nikaharibu bure.
Karibu. Karibu Makija.
Karibu kae.
Njoo tusikane.
Karibu.
Stari.
Yaani utazani ile mimba katubeba sisi anavyotuchukia.
Stari zake mwenyewe atupe shida sie.
Kweli hicho kisirani.
Mtoto mwenyewe kama hajazaliwa njiti sidhani.
Utazani Raha alikuwa anakula mwenyewe, anatuletea visirani sie. Nisuke mie.
Shida tu.
Sitaki kuongea. Kakufuru bure.
Bwana tusikane sie.
Raha wale wao shida tupate sie.
Unanuka mdomo.
Sasa mke wangu, mimi nimetoka kula. Na mikono nimenawa.
Tatizo sio mikono. Tatizo mdomo wako unanuka. Kapige mswaki.
Mswaki tena?
Kapige mswaki. Kipi usichokielewa hapa nachokiongea?
Heka, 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 heka.
Yaani mimi kweli napigishwa mswaki muda huo?
Ai vituko. Haina noma lakini. Hapa sawa. Yaani hapa akienda kuongea na lake huyu mwanamke.
Mke wangu nimenawa vizuri na meno yangu naona yako smart.
Tatizo sio kupiga mswaki, tatizo meno yako sitaki kuyaona hapa. Hapo fumba mdomo wako. Alokuambia na shida saizi ya kuona meno yako nani?
Sawa. Tulale basi.
Kitanda ukioni? Kitanda ukioni?
Unajua jirani yangu Sekela, huu mtaa wetu una matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Yaani huu mtaa huu inabidi tupate sungusungu hawa askari polisi jamii, vinginevyo tutaendelea kuibiwa na kila mtu ataendelea kulia. Mimi nakwambia.
Aisee, ni kweli. Maana tumechoka kwa kweli.
Unamwona kama ule mtoto wa Nodi na mwenzie AB. Wezi. Wezi. Wezi.
Kwanza mimi nawaogopa wale. Sitaki hata mazoea nao.
Kuna siku mdogo wano kanikuta. Blaza vipi? Niungie. Kaambia bwana mimi sielewi. Kaletea sana usela mtoto. Lakini ndio ndo maisha bwana, si unajua? Ndo maisha ukweli.
Ndio hivyo.
Sema wewe naye olewa.
Bwana yeye. Si nitapenda mimi mwenyewe kuolewa.
Malaya mkubwa wewe. Umetembea na wanaume wote haukulizika, maana uje utembee na mume wangu. Malaya mzoefu wewe, kizabizabina mkubwa wewe, mchambia ndimu wewe. Malaya ulioshindikana wewe. Yeah. Wewe. Yaani umalaya wako unauleta mpaka hapa nyumbani eti? Wewe.
Sasa mke wangu
Chunga sana hicho kichwa chako, nitakuja kukuua mimi wewe.
Hivyo mwanamke ukoje wewe? Mimi namtongoza hapa wakati tumekaa tunazungumza hapa.
Mazungumzo gani ya kuja kuongelea hapa kichochoroni? Kwa nini msije humo ndani mkaongea na mimi nikawasikia? Kama umalaya ulikuwa hauendelei hapa ni kitu gani?
Mke wangu.
Wewe, nitakuja kukuvunja hicho kichwa chako wewe.
Yaani wewe zaili shaili wewe mimi unipendi.
Na sikupendi, na sikupendi. Sikupendi na kuchukia. Kahaba wewe. Unaletea mimi malaya hapa mbele ya macho yangu eh? Umenifanyia kitu gani kizuri hapa kama nikupende mimi? Mazuri gani unanifanyia?
Nakwambiaje? Wewe mwanamke nishakuchoka. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani kila siku manyanyaso, manyanyaso kwangu mimi hayaishi. Kwani mimi nimekufanyia nini kibaya? Kisa hiyo mimba?
Umechoka? Umechoka eh?
Bwana. Yaani mwanamke unanyanyasa.
Na tena kanieleze kilichokuwa kinaendelea pale.
Sasa mbona tunapigana tena kitu gani?
Twende kanieleze kilichokuwa kinaendelea pale.
Heka, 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 heka.
Watu wowo. Woo! Azi watu vatetu. Oh, haleluya. Yaani kila mtu anapata anachokipenda. Sasa hivi wamekubadilisha jina na kuita lakini nani?
Mama kijana. Mimi nachokipenda watu wowo. Najua sasa usilikuwa nataka. Usilikuwa nataka. Mimi mwenyewe silikuwa nataka, ndio maana nimeenda ku mimi na mapenzi wapi na wapi? Mimi mpenzi wangu haina stress, haina tatizo lolote, haina tatizo lolote kwa afya, yani fresh. Ila wewe leo watu yani wakuta mtu wa vaibu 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 vaibu, naondoka, tunaondoka eh?
Jamani.
Hatari sana. Hivi nikuulize kidogo, maana si unajua hivi mume wako yupo?
Hayupo.
Maana si unajua wanasema mke wa mtu sumu. Sasa mimi nimekitunza mpaka sasa hivi, kija kufumaniwa kija kipakwe mafuta. Wewe uweza mimi mpenzi wangu hii basi finishing anakuwa nimemaliza hivyo, yani kawaida. Sasa wewe nakwambia njoo tucheze mziki, utaki. Maisha yenyewe ndo haya haya, unaona? Kwa Kiingereza wanasema you know yaani mimi ni mlevi msomi na Kiingereza kinapanda, Kifaransa kinapanda, yaani vyote ni au revoir.
Yaani vyote unapandisha.
Yaani au revoir. Hatari sana Maria. Sasa hivi haya mambo huyawezi.
Ila una maneno wewe.
Mdomo koma, mdomo koma. Mimi siongee tena, ila takuja kuona sasa. Maria, mimi ni au revoir. Sio tena sisi, mimi ni msomi.
Alafu umejikojolea?
Ha? Sasa mbona sasa mbona naanzaisha sana na wewe hapa?
Umejikojolea?
Mimi siwezi kujikojolea bana, mimi mtu mzima bana, mtu amenimwagia tu maji hapa kidogo basi. Sasa ushaanza kuongea ongea utumbo. Magiache, mimi ni bwana. Unaona sasa mama nani? Eh? Unachekelea?
Yaani umejikojolea alafu unaniambia maji kweli hayo?
Siwezi sikiliza. Sinasikiliza. Sasa kijana. Basi. Wah, yetu acha ni wenzangu mimi. Sasa, mimi
Haya kweli.
watu hatari sana sikwambie mtu.
Haya kweli.
Oa. Cheza kaka, haina uoga. Yaani hapo nakupiga kama ulivyompiga mwenzako, ukae na wewe nje. Zamu mwingine aingie kudadadeki.
Acha kuimba taarabu, ile ilikuwa fair play.
Fair play. Fair play hiyo hapa anacheza Simba na Yanga hapa.
Ona sasa.
Unaniongelesha sana babu. Hii hapa. Ona, piga pale pale mpaka kule. Ah, imekataa.
Nakwambia wewe hamna kitu.
Ni vile vile tu kwamba tumegawana matumizi bro.
Subiri tuone.
Nichekeleshe.
Eh.
Hii hapa.
Sina kusubiri.
Yaani utaingia tena afu nakupiga tena na ukiingia tena nani sasa hivi utachukua wewe, kachukue mke wako, njoeni wote. Na wapige.
Huyo mke mimi namtoa.
Hapo sasa.
Kama kitu.
Wizi huo.
Wa mwanetu vipi? Wa kaka. Eh. Vipi kaka?
Oa, niko mbali kinoma noma.
Oho.
Yaani niko mbali hatari. Unajua nini Ashi?
Mke wangu amekuwa ni mtu mmoja ambaye ananiumiza sana kichwa shikaji.
Da.
Kafanya nini tena?
Yaani toka amekuwa mjamzito amekuwa ni mwanamke mmoja ambaye anachonga sana ngenga. Kuna time moja yani ananitia hasira, natamani nimkamate afu nimzibue.
Ah. Hapo kwenye kumpiga kaka ndo ungekosea. Yaani ungempiga ungeharibu kila kitu. Umesema mke wako ni mjamzito, si ndio?
Yeah.
Alafu nataka kupiga.
Unajua je, katika ujauzito huo unakuja na staili tofauti tofauti. Umeona sasa umekuja kwa kukuchukia, si ndio hivyo? Lakini mwingine unakuja kwa kukupenda, anaweza akaonyesha mapenzi, yani kukupenda zaidi mpaka mwenyewe ukachanganyikiwa. Hiyo ni hali yake ya ujauzito ndio inapelekea mpaka anakuwa hivyo.
No, kweli noma. Unajua nini Ashi? Hapo ndo umenifafanulia akili mshikaji wangu. Unajua nilikopo sielewi chochote. Unataka kuniambia kuwa kinachomfanya hivi ni hali yake ya ujauzito? Yaani vivi visilani visilani, karaa karaa.
Yeah. Kwani mwanzo alikuwa hapo hivyo?
Hapana.
Sasa hiyo ni mimba ndio inapelekea mpaka anakuwa hivyo. Kwa sababu mimba inakuja kwa vipindi tofauti. Anaweza akaja akawa anakupenda sana, mapenzi yakazidi. Afu inaweza ikaja ikawa inakuchukia. Kwa sasa hivi kaka, kuosha vyombo, kufua, kupiga deki. Ah, au sasa ni majukumu yako utafanya sana kaka.
Na wewe unachonga sana.
Ah, basi.
Eti kudeki tena.
Ah.
Sema kaka. Hicho ni kipindi cha mpito tu. Ila ndio maana mimi sitaki kuoa. Unaona?
Basi wanangu, mimi napata shida kinoma yani. Kuna time moja ni sitamani hata kurudi kwangu. Yaani naona kama nyumba inawaka moto. Yaani amekuwa ni mwanamke fulani mwenye gubu hatari. Oya, anatuma. Oya, anaongea.
Huyo sio yeye kaka. Ni kile kilichopo tumboni mwake. Kwa sababu mwenyewe umesema alivyokuwa kabla hajabeba ujauzito alikuwa fresh. Ila sasa hivi ndo ameanza kubadilisha mazingira. Kapo sio yeye, we mvumilie tu kama vipi, kama kudeki, we fresh tu deki, osha vyombo, afu kirudi mletee matunda nini. Si unajua tena ndimu ndimu, maparachichi maparachichi, miguu ya kuku.
Ah.
Si unajua tena zile. Vitu vingine kama hivyo nini, udongo udongo.
Au vipi?
Alikwambia lamba nyasi, we fanya.
Sema unaongea sana.
Hamna kaka, utakuja kuona.
Wanangu.
Oa.
Mishale, malume.
Toa baridi mwanangu.
Oya, mimi napita kati.
Sema sasa hakikisha unaosha vyombo vizuri kaka.
Jua jua.
Tulia wewe, nini wewe?
Ukadeki.
Akaga usigonge na bodaboda tu huko.
Ndio maana semaje kaka?
Baridi wala.
Kaka ndio maana semaje? Kuoa ni kutoka kuishi kwa amani.
Sisi nipo hapa. Niko hapa.
Umeona sasa?
Wewe angalia game.
Si tupo kijiweni.
Hebu angalia hapa bwana.
Haya kaka.
Oa. Kashaniibia mwanangu.
Hakuna cha kukuibia.
Ah, mapepe.
Umeona?
Mama netu. Kasha konda sasa hivi.
Ah.
Mawazo kibao.
Wewe kuoa mchezo.
Leo toki leo.
Nakufunga mpaka utakoma leo.
Ah, mfunge nani? Ah. Twende hapo. Stop. Stop unayo? Nini? Ah. Weka mavi. Ah, twende. Kunywa mbili. Mke wangu. Mke wangu. Sasa unalia nini?
Haunipendi.
Hii? Sikupendi kivipi?
Yaani muda wote au nimeanza kulia unashindwa kunibembeleza.
Sasa mke wangu. Sema nimekuuliza unalia nini? Kwa sababu nimekufunga.
Nataka miguu ya kuku.
Miguu ya kuku? Sasa makei. Hiyo miguu ya kuku sasa hivi mimi naipata wapi?
Miguu ya kuku unashindaje kuipata wewe? Sikia nikupe maelekezo. Nataka miguu ya kuku. Nataka uniwekee pilipili nyingi na ndimu nyingi na kachumbari.
Na vipi nikiikosa?
Ukikosa, yaani mimi nataka uje hapa na miguu ya kuku. Sitaki habari kusikia neno kukosa.
Lakini mke wangu bwana, unyanyasaji bwana.
Natema mate. Yakikauka haujafika.
Unyanyasaji. Wewe unyanyasaji zaidi shairi unanyanyasa. Mambo gani haya?
Ah, Rosie. Hivi kwa nini kila siku huwa naongea neno moja? Unataka niongee nini ili ujue kama mimi nakupenda? Mimi nataka nikuoe ujue. Mimi nipo serious, niambie hata lini nilete barua kwenu ili nikuoe. Au unaona maisha kila siku tunakutana tu vichochoroni ni sawa? Mimi nachotaka nikuoe, uwe mke wangu, tuwe wake halali. Lakini hiki unachokifanya sio kabisa. Au unajua mimi nakuchezea, nije kwenu nikutolee barua ili ujue kama mimi nakupenda kweli. Yote naweza. Wa Jay. Jay. Oa. Vipi mwanangu?
Oya, sikiliza mwanangu Ashi, nitakucheki mwanangu, nitakucheki. Niko busy mwanangu, subiri.
Kwa hiyo tulisema mke wako mwanangu unaona kuvuruga hivyo? Ah, kubabe. Hiyo mimba mwanangu mpaka aje kujifungua. Ushagongwa na magari kitambo tu. Yaani kama ndo yenyewe ndo hivi. Ah, mimi sioi. Ndo habari. Yaani mimi nioe kabisa hivi nakuja. Si wandazimu. Yaani nachapa na chapa na chapa ilale tondoke.
Ah, au sio? Ndio.
Rosie, Rosie, Rosie. Ah. Mtoto Rosie ndo ashaondoka hivi. Je, ashaniondoshia ndogi wangu kuba babake. Pasha kwa noma.
Mke wangu. Mke wangu.
Yaani mwanaume katili sana wewe. Yaani unaloa kama shetani wewe. Yaani toka umepata miguu ya kuku hiyo mpaka sasa hivi ndio unafika. Hivi kwa kichwa chako hicho unajitambua kweli wewe? Yaani kila siku naona ongea neno moja.
Sasa mke wangu, miguu yenyewe nimekuta ya foleni kwa Magata. Wewe unategemea ningefanya nini kama sio kuisubiri?
Ina maana wewe mama Agata kijiji chote yeye ndo anauza miguu ya kuku, si ndio? Ushinda kwenda sehemu nyingine. Hivi mwanaume mbona hujitambui wewe? Yaani sijui akili zako hata zaje wewe. Ulishinda kwenda sehemu nyingine?
Sasa mke wangu, hayo yote yanatokea kwa sababu nimeleta miguu. Samahani mke wangu.
Mke wako nani? Ningekuwa kama mimi mke wako unanisamini ungechelewa sasa kuleta miguu ya kuku.
Sawa, ila nakupenda.
Kampenda bibi yako kijijini. Mwenda wazimu nini wewe?
Lazima.
Yaani hii janama sijui lina akili gani hili? Yaani toka muda wote kafuata miguu ya kuku jumla. Yaani anapenda sana kumuuzi mtoto wangu mimi huyu. Yaani anamnyanyasa kabisa.